Usimshike shati bro. Cheki, cheki, acha, acha bro, acha.
Wewe sikiza, unanijua mimi kwanza.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So Kelvin niko naye hapa. Kelvin is still sick but sasa ana recover na we thank God kwamba anaendelea kufeel poa. So aliweza kurudi kwao na Kelvin ameweza kuniomba msamaha, akaniambia kwamba let's return things to the way they were, zikae vizuri. Ameamua kuchange though ako na some problems, lakini let's keep on praying for him akue poa. So ameniita hapa akaniambia kwamba Levyne, kuja hapa, there is a thing nataka kukuambia. Tukisafisha kitu tukimaliza, yeye ameamua kwamba ata reform na everything ikuwe back to normal. So ameniita hapa akaniambia kwamba kuna kitu alikuwa anataka kuniambia hapa. Nimekaa na wasee fulani huko nyuma ya kamera, so msishinde like Levyne ako hapa peke yake kama nini, hapana. So the way Kelvin talked namwamini, so wacha tuone vile kunaenda. Nisikie alikuwa ananiambia nini, so nikaona it's better ni update so that you can know too what's going on. So guys, keep on subscribing. Remember to subscribe to this channel. We are heading to 50K subscribers. Like this video and share. Niaje bro?
Ah, niko fiti mazee, uko aje?
Mimi niko poa, unaendeleaje?
Ah, sio mbaya vile. Ni God tu.
Unajua jana nilikuacha umefaint. So mafans wangetaka kujua, mimi najua sasa umekuwa poa, jana vile ulifaint ulikuja ukarudi vizuri, na wangetaka kujua unaendeleaje, unaweza waambia vipi?
Nasema tu nashukuru ni God. At least niko fiti, si like at least naweza fanya kitu zangu venye nilikuwa ya. Sio mbaya vile.
Niaje bro?
Poa sana.
Uko aje?
Niko fit.
Sasa wewe ndio unajua this is a new face. Kelvin, wewe ndio umeweza kuniita hapa, ukaniambia kwamba like there's a thing ulikuwa unataka kuniambia. So ukaniambia ni kwamba like it's a thing adding up to the story, nitaendelea hako na Esther. Na jana nimekuwa na Esther. Esther jana ameweza kusema kwamba haoni mkirudiana into the relationship. How do you feel about it?
Nashukuru pia juu pia naona kenye mi pia mi nilikuwa na feel hivyo. Like hakuna penye tumefikishana Esther. Like kutakuwa na respect, alafu mi naona hata sijui hata venye naweza sema kwa sababu mdem mazee amenipitisha mengi. And then sasa unajua kama dem venye wanamsikizaga dem sana, mwanaume asikizwi. Like every time mwanaume akiongea hakuna mtu anaweza msikiza. Maybe hata anaongea ukweli lakini zote zinakuwaga tu negative, negative, negative. Venye watu nimecheki tu huko social media venye wananitusi sijui oh.
Unajua ni vile ulikuwa na act weirdly na vitu ulikuwa unafanya ndio maana zikafanya kwamba watu lazima wangetalk that negatively. Unaona? Mi the thing nashukuru ni kwamba in your channel uko nayo uliacha kuniongelea, you are talking to me like vibaya, una post videos mbaya na uliacha that. So that's a one reform. Unasikia?
Unajua what happened? Then nikachaga hiyo story ya cause niona like hakuna haja like nini nikaongea vibaya nini na nini hizo. Cause haikuwa inanisaidia. Na nikasema tu acha nifanye tu content zingine. Yeah, lakini at least naona hiyo content but inasonga tu na nashukuru tu hivyo mazee na watu wa subscribe. Eyo,
Okay, so me I'm here with another, like for another thing umeniambia kwamba nikuja hapa, there's a thing ulikuwa unaniambia, so that's why niko hapa. Ningetaka kujua umeniita nini hapa. Nilikuwa positive thing because my fans love positive things. Hawataki vitu za tunakuja hapa sijui nakuja vitu zingine, hapana.
Yeah, vitu na creatiwa.
Yeah. So
So iko hivi, nakumbuka nikikwambia like ile time yenye Esther alikuwa anasema like ako period zile mwezi wa 8 nilienda home. Si nikwambiaga hivyo? So kumbe kuna venye alikuwa ananicheatigi na huyu boys hapa.
Base gani?
Huyu jamaa tu hapa hivi unamuona tu hapa.
Wewe.
So amekuwa akidate na Esther like kama siko, si nilikuwa nakwambiaga Esther kwa anakaga hapa 24/7. So kumbe alikuwa na huyu jamaa huyo. Anakuja kwangu.
Wait, wait a minute. So you are here to say like huyu boy ulisema uitwa Abdi.
Yeah.
Walikuwa na date Nesta.
Na pia anaweza waonyesha evidence like walikuwa wanaongea naye nini venye wana chat nini kuflirt. Hadi wako na mapicha nini hizo vitu zote hizo. So msee venye aliona like wasee wameniingilia sana wanasema ama cheater. Okay, by the way mimi naweza sema okay nimecheat, si ndio hivyo? Na apologize for that. Lakini kuna vitu zingine pia najua watu hawezi ona the other side of the story. Wanaonaga tu the bad thing. Na kama watu wangekuwa wanajua the reality, kitu inaendeleaga saa zingine unajua unaweza pata Uko na the other side of your story, si ndio hivyo? Wenye hujaonyesha, si ndio hivyo? So watu tu wanatakaga kuona the other one yenye wanataka kuona, lakini the other one yenye wataki kuona ni sasa unafichaga. So venye mi kwa nasema, okay, mi kweli nimecheat, si ndio hivyo? Na mademu watatu, siwezi kataa. Lakini sasa venye kwa nasema story na Esther, hiyo story na ball, sikwambia like I was sure like maybe hiyo ball si yangu. Kwa sababu boy ameniambia by the way, amekuja tu akaamua tu kuniambia like alikuwa na date na Esther. So hii hata I think hata maybe anaweza sema hiyo story na pesa nini na nini. Kenya Esther alikuwa anasema, because mi aliona, unajua unaweza soma comments, so like za wasee venye wanaongea, nasema kumbe wasee wameside na mimi, so I can talk shit because they won't believe in me, si ndio hivyo? So hadi mi hata nikiweza ongea ukweli, they won't believe in me because wanajua, ah, huyu jamaa tu anadanganya nini na nini, always negative negative. Juu mi pia mi nimekutusi na nimetusi watu, because nilikuwa na feel by the way hiyo kutusi nilikuwa na ile mauchungu ya kuna ukweli fulani yenye mi najua lakini wewe hujui. And then sasa unajua venye mademu wanaaminika sana, they like they won't cheat nini, kitu anasema tu ni ukweli hata kama ni mbaya aje, always on their side.
So what you're saying that Esther alikuwa na mtu mwingine na ni Abdia hapa, and you're saying that you have an evidence.
Yeah. Naweza kuonyesha hata kwa simu bado. Please, hata ama hata wacha si hata simu yangu, simu yake.
Okay, wait a minute. Abdi, mambo?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko fiti.
So this story ya Esther umekuwa ukiangalia ama vipi, ama enda amekuita kuambia about it?
Okay, before I was not even interested in it. Because I was busy somehow. But nimekuja kugundua tu like some few days ago, so unaona? And hiyo kitu ndio imefanya mpaka nimetafutana na huyu kijana. So nikuje tu nimwambie. Because kama mimi, huyu msichana tumejuana naye for some time now. Siwezi kukwambia ni for how long, but imekaa ni muda sana. But the time tukijuana mimi na yeye, she told me she has no one in her life. Which is alone.
When was that? Ilikuwa lini?
Okay, it was like before August, you know? Yeah.
Before August.
Yeah. And that time, tulimeet na yeye in some function which I was invited. Hapo ndo tukajuana na yeye. Nikamapproach, akaniambia kila kitu. That's when nikaamua, let me just have some intern relationship. So unaona? Nikamapproach, akaniambia she's alone, she has no one. Na wewe unajua kama mwanaume, dem akikwambia she's alone and you are interested in her, see, you'll just give in to her.
Yeah.
So that's when nikaanza tukakuwa na yeye. So far unaona hata the whole August, that time of election, she was with me. She came to me, unaona. Tulikaa na yeye that whole month. We did our stuff, everything. So unaona, that's how it started. Yeah.
So you've been dating like ukiwa na yeye ulikuwa unajua like kuna jamaa mwingine ama haukuwa unajua?
No. Sikuwa najua cause aliniambia she is alone, so unaona, alikuwa peke yake. So mimi naye sikujishughulisha naye. But
Bro, how can I know like this thing amkuji kucook? Unajua the things everything imekuwa iki happen for long.
Ndio nakwambia.
Huh? Huh?
Najua sasa mimi sijui kama utaniamini. Si nakwambia huyu boys anaanza kuchapia hadi ma conversation.
Unaweza nifungulia that nini, that simu nione. Nataka kuangalia conversation.
At least anaweza kuonyesha mzee.
Unaweza nionyesha that conversation? Okay, sawa. Sawa. So guys, this is the conversation. Acha niweze kuangalia nijue iko wapi. So this naona ilikuwa lini?
this was the start.
This July. Mimi naona ni conversation za July. Niambia mambo babe. Poa. Yeah, naona DP ni ya Esther. Nimekumiss. Koleni. Last time was fun. Hii nini ilikuwa fun? Like wacha niulize, were you into ile kitu ingine?
To be sincere, siwezi danganya ya.
Mlikuwa mnakulana bro?
Mbona nikudanganya bro?
So, hey.
Because Esther aliniambia she's alone. So ulikuwa una expect nifanye nini mimi?
Sawa.
Ambia niko single, you can start dating. Joto imeingia? Eh?
Sikuwa na feeling lakini hii
Acha nipitie this conversation. Ete, I love you so much since the first time I saw you.
Bro, si uache tu hapo. Vitu zingine ziko private, so you have to.
Unajua I lack words to say. I lack words to say. So let me ask you one thing. Watu wameamua kutafuta huyu jamaa ama mmekuwa vipi ndio kama mkafika hapa?
Okay, niliona hizi videos zenye zina trend kwa YouTube.
Aha.
So of which naye mimi nilikuwa najua huyu msichana she's alone, so unaona? So that's why niliamua tu kutafuta huyu jamaa ndo nijue what is up or nini ilikuwa inaendelea. Cause mimi nilijua huyu msichana ako peke yake, but to come to know nimekuja kujua but alikuwa na mtu. So unaona? That's why nimekuja hapa nijue the whole entire story. Sasa unaona?
So you mean like you've been dating with this girl na mmekuwa mfanya everything, kila kitu?
Yeah.
Sasa mlikuwa mkikulana.
Kabisa, kwani ulikuwa unataka nifanye?
Hakuwahi kuambia kuna mtu na wenye sasa motherfucker alikuwa ananiharibia tu jina pale tu.
Hajai niambia.
Sijui ati tumekuwa na mimi ni nani, mimi mwenye alikuwa anasema mimi ni cheater peke yangu. Sasa kuna msee alikuwa anakulana naye huko. Na unakumbuka nikisema like siwezi buy pads madem. Unakumbuka nikasema August aliniambiaga ni buy pads. Mimi siku hiyo story nikasemaga siwezi buy dem pads. Na ndio huyo sasa eti ako na ball ya 1 month. Si ni Gasia ndio ako na, ni mtoto wa Gasia.
Bro, usinianze kunitusi, unasikia?
So, okay.
Siniambie.
So me the thing is, tafadhali sitaki tuanze kutusiana ama kitu kingine. So ni mtafuta mkaniita hapa mkaniambia in a good way nikuja hapa, si ndio? Yeah, then mimi nimekuja hapa in a good way, sina ubaya.
Nimeanza kufeel.
Eh?
Najua kitu nilikuwa naona haiwezi niuma ndio venye Musa aliniambia, lakini sasa kwa naona haiwezi niuma.
Okay bro, mbona nikuume because pia ulimcheat. Sasa ulimcheat?
Unajua kuna kuwa na difference kwa dem kucheat mwanaume na mwanaume kucheat dem. Like mwanaume tu inakuwa kama something normal, si ndio hivyo? Lakini dem wazi. Dem yako anaweza kucheat. Utafeel aje dem wako akucheat?
Okay bro, sikuwa na mademu wengi, kusema tu ukweli. Si ulikuwa na mademu watatu. Mbona nikuume? Unajua nasikianga kwamba mwizi hawezi taka aibiwe.
Sasa wanaume ina ushaona mwanamke ameolewa na wanaume, mwanamke mmoja ameolewa na wanaume wawili.
Mwanamke mmoja?
Ameolewa na wanawake wawili. As in, mwanamke mmoja ameolewa na wanaume wawili.
Ah, sijaiona.
Sasa na umeshaona mwanaume ameoa wanawake wawili ama watatu?
Yeah, ina happen.
Definitely.
But sasa
So kitu inaniuma ni like huyu dem alikuwa ananicheat aje. Alafu sasa anaenda kuniharibia jina. Alafu anaenda kuniharibia jina. Hadi hata by the way bro, hiyo story na pesa ama hata hujui story na pesa. Yenye alikuwa anasema alikuwa anachukulia baba yake. Mimi kitu si nimekwambia mimi like 20K yenye kulaga. So maybe nigga sio alikuwa anakula na yeye.
Mahali tumefikishana. Usiniite Gasia tena.
So
Please.
Kwenda
cheki guys. Cheki guys. Me the thing is, mimi tumeitana hapa kwa uzuri, si ndio? Siwezi taka like mfikie mahali mnaanza kutusiana, huyu anaanza kutusi, huyu anaanza kutusi huyu, sawa? Hapa tuko hapa wanaume.
ni hivyo.
Sawa? Hapa tuko hapa wanaume, sawa?
Ndio.
So let's reason kama watu wakubwa. Let's not reach at a point yenye sasa mnaanza kurudishana, huyu anatusi, huyu anatusi. Si mbona mkaitana hapa nyinyi wawili na mkaniita hapa? The reason ilikuwa gani?
Sikuwa nataka ku clean up mazee, lakini sasa hii kitu miaka imeniuma. Tukiwa na huyu msee iko inaniuma like venye aliniambia iliniuma, lakini haikuniuma sana. Sasa venye Sunday sasa hii imeanza kuniuma na feel vibaya mazee. Like hapo sikuwa na performigi.
Okay, so unajua the thing is, yeah, inaweza kuuma, si ndio?
But we are here kama watu wakubwa. Sawa?
Yeah, siwezi kataa.
To solve this thing, tujue nini Esther pia tuone kama itakuwa possible akuja clarify like this thing iko vipi vipi. Kwanza Esther yeye mwenyewe amesema like hawezi taka kudate. So acha niulize sahi, currently bado mna date na Esther ama hamdate na yeye?
Bado tuko na yeye.
Unaona alikuwa anadanganya babake ghasia.
So you are claiming like hadi sasa mna date na Esther?
Yeah. Kwa hata jana usiku alikuwa huku kwangu. Alikuwa kwangu. You see?
Usiku alikuwa kwako?
Yeah.
Usiku ya saa ngapi?
The whole night.
Acha nikunywe maji kwanza bro.
Huh? Is this thing for real au mna create? Unajua mimi nashindwa kuelewa. Esther jana nimekuwa naye hadi saa 1 jioni kwa babake. Ina happen aje like mlikuwa pamoja?
She came. Alikuja. Mbona nikudanganya?
Bro, hebu fasishe tumalize, mimi nataka kutoka hapa niende. This story venye naiweka hapa nashindwa kuelewa kabisa. I'm so confused. Yeah? I'm so confused.
Mzee.
Yaani hadi mama kwanza kunywa maji.
Acha nikunywe wazee.
So, hii story inakuaje lakini? So, you are saying hadi sasa mna date na yeye?
Yeah.
Na jana alikuwa anaambia ni babake.
Okay, Esther jana, Esther alisema the person alikuwa na date ni wewe peke yako. Sawa? The moment you heartbroke her, aliamua kwamba atakuwa single. Nasikia?
Yeah. Na unasikia ati alikuwa na ghasia hapa.
Msituhusiane tafadhali. Sitaki.
Lakini sijui mbona inaniuma na inihusu sasa.
Okay.
Sijui mbona inaniuma na inanihusu, hainihusu. Yeah.
That's your business. Hiyo ni kazi yako. Sio ati unatuambia sisi.
Sasa ghasia.
Okay. Cheki, the thing is, mi sitaki matusi. Si umesema ikuumi?
Bro, cheki tusianzane, nasikia mimi na wewe.
Unajua uko kwangu bro. Unajua uko kwangu.
Mimi naweza kufanya kitu kingine mbaya bro, you never know.
Usiniambie sawa, usiniambie shit.
Ah,
Tafadhali
Sasa juu umekula demu yangu, unaanza kuniambia shit.
unanijua? Ni ukweli. Ananipianga kwanza style zingine we. Tusianzane mimi na wewe, sikia.
Kwani hakuwa ananipea?
Sikiza.
Kama sikuwa na perform bro.
So, okay.
Unajua uko kwangu bro.
Okay, cheki,
We sikiza bro.
Ha?
msipigane,
Unajua uko
Bro.
msipigane, msipigane, msipigane.
kwangu bro.
We sikiza. Mimi unanijua kwanza.
Bro.
Msipigane, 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 msipigane bro, tafadhali. Nyinyi ni watu wakubwa. Sawa? You are big people. Bro, unajua kitu cha kwanza umetoka hospitali jana, alafu mnaanza kukaribishana. What's the meaning of that? Yeah? Kelvin, what's the meaning of that? Huh?
Ghasia ameniumiza motherfucker. Lakini sawa.
Wewe ni kama ujionee huruma wewe.
Wewe kijana.
Cheki guys, we are here to
Umetoka OC, the next time utaenda ni mochari, unasikia?
Usiniambie sasa hivyo bro. Kasi kukufa hiyo, kwani nadhani nitakufa hii? Kwani mimi huwezi nitisha sasa, hapa ni kwangu bro.
Hey, hey, hey. Kwanza
Hapa ni kwangu. Sawa? Hapa ni kwangu.
nakufanyia disaster kwako.
Unaweza fanya nini?
Kila kitu.
Nini?
Anything is possible from me.
Nini? Nini? Nenda ile kisi yangu.
Mimi
Unajua?
So mnaanza kutishiana tena hapa.
unanitishia na kisu. Mimi unanitishia na kisu.
Sasa hii malazi sijui nigonge hii.
Wewe na watu wa kwenu ndo malaya, shetani wewe. Simsikia?
Bro.
Usinitishie vitu mimi.
Cheki guys, tafadhali. Just chill. Unasikia? Just chill. Unaona?
Huyu ni mtu gani ananiongelesha mimi huyu? Wewe kwanza unajua ni
Guys, kindly. Just usimshike shati bro.
Bro.
Cheki, cheki.
wewe sikiza, unanijua mimi kwanza.
Acha bro, acha. Hiyo nini bro?
Bro, sikiza, we.
Bro.
Wewe
Cheki bro, acha hizo manini. Hizo vitu ni mbaya bro.
Tulia.
Bro.
sifanye nikufanyia disaster hapa haki ya.
Cheki bro tafadhali. Hiyo nini uko na umetoa wapi gani bro?
I always use it. Umesikia? Sasa sijui wacha nitoke tu hapa nisifanye disaster hapa.
Cheki bro, kindly weka hiyo kitu.
Acha tu nitoke hapa because najua nikiendelea kukaa hapa nitakufanyia disaster nyingine mbaya sana.
Mwambie aende, mwambie aende.
Cheki bro, toka tafadhali. Hizo vitu, unajua hizo vitu ukionekana nazo unaweza shikwa. Mbona unakuja kutoa gani hapa bro?
Ah, mimi sitambui. As long as huyu jamaa aniletee ujinga mimi.
Pole bro, pole.